Bana, jana kuna mchezo ambao Nandy alituchezea na watu wengi wanasema Nandy mara nyingi sana ukiona ni mtu ambaye kama hataki kiki na vitu kama hivyo, lakini kwa mchezo huu ambao Nandy ametufanyia jana, kikweli kabisa Tanzania tumebaki midomo wazi. Unajua kuna picha moja ya dada wa kazi wa Nandy ambayo alipost kupitia akaunti yake ya Instagram, na jinsi alivyokaa huyu dada ni kama alikuwa anamuomba msamaha Nandy na vitu kama hivyo, yani ni kama kuna kosa ambalo alikuwa amelifanya. Sasa Nandy moja kwa moja akaposti picha na hapa chini kwenye caption akasema ahamini kile kitu ambacho huyu dada amemfanyia Nandy. Moja kwa moja pale chini kwenye comments Watanzania walichukizwa sana huyu dada, na watu wengi wakasema Nandy itabidi next time uweze kuwa makini sana katika kuchagua dada wa kazi, kwa sababu huyu ndio hivyo amekufanyia jambo baya. Na Watanzania wengi walihisi labda pengine huyu dada wa kazi amefanya kitendo kibaya kwa mtoto wa Nandy ambaye anafahamika kwa jina la Naya na vitu kama hivyo. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimeongelewa kupitia Instagram, lakini baadaye kumbe Nandy alikuwa anafanya kiki, na baadaye kwenye mida ya saa 1 saa 2 siku ya jana hiyo Nandy akaachia video ya wimbo ambao sijajua vizuri unaitwaje, lakini wimbo ambao amemshirikisha Billnass pamoja na Nandy na ishu kama hizo. Na ndani ya video tunamuona dada wa kazi wa Nandy amehusika vizuri kabisa, amevaa uhusika mzuri kama video vixen na anaimba vizuri kabisa. Utaona namna ambavyo ameiga kama Nandy na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema hapa huyu dada ameweza kweli kweli, na Watanzania leo hii ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Nandy wanashangazwa na kipaji ambacho huyu dada alichonacho. Unajua huyu dada mwanzoni kabisa alikutana na vitu vingi sana, alikuwa anakutana na comments mbalimbali kwamba hatunzwi vizuri na Nandy, anaishi kwa mateso na vitu kama hivyo, lakini Nandy ametumia hiyo njia kama opportunity nyingine kabisa ya kufanya huyu dada aweze kuonesha kipaji chake. Na sasa hivi watu wengi, asilimia kubwa ya watu wengi huko Instagram wanasema taratibu wataanza kumtumia kwenye video mbalimbali na mambo kama hayo. Kikweli watu wengi wamefurahia kumwona dada wa kazi wa Nandy hatimaye taratibu ameshaanza kuingia kwenye muziki na yeye na mambo kama hayo. Sasa hivi atakuwa maarufu huyu dada, na hilo ni jambo ambalo kila mmoja anashangazwa na nguvu na akili ambayo Nandy ameamua kutumia na kumtumia huyu dada kama video vixen na vitu kama hivyo. Bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, utaniambia of course kama tayari umetazama hii hapa video, utatoa comment yako yoyote kuhusiana na jambo hili ambalo dada wa kazi wa Nandy amelifanya. Kikweli ametuacha Watanzania wengi midomo wazi, kwa sababu sisi Watanzania tulihisi kwamba pengine huyu dada amefanya kosa na Nandy amemtimua na vitu kama hivyo. Kumbe hapana, kuna jambo zuri kabisa ambalo walitaka kutusurprise Watanzania, na kikweli kabisa tumefurahi na ni bonge la surprise ambalo Nandy ametufanyia. Bana, nikushukuru sana. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana.